Mashirika yasiyo ya kiserikali yanawajibika kutunza na kulinda maadili kwa kuheshimu mila, desturi na tamaduni za Kitanzania katika utekelezaji wa afua na programu mbalimbali. Aidha, ninawakumbusha kuzingatia sheria za nchi na kufuata miongozo mbalimbali ambayo inaratibu shughuli za mashirika yenu. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ninaiomba ishirikiane na wadau wengine katika kusimamia hili. Ninawaomba sana mashirika yetu yasiyo ya kiserikali hapa nchini, nawaomba sana msikubali kutumiwa. Maadili yetu mazuri ya Kitanzania lazima tuyatunze, lazima tuyalinde. Msikubali kuwa tarumbeta za watu wasiotutakia mema. Hili ni muhimu sana. Tanzania ni ya kwetu, na watu wasitumie mlango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kupenyeza ajenda zao ambazo haziendani na maadili mazuri ya Kitanzania. Na ninaiomba kamati ya Bunge, na bahati nzuri mwenyekiti uko hapa, nimewaona waheshimiwa wabunge wamekaa pale, nawaomba sana mfanye uchambuzi makini wa mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuishauri serikali ipasavyo. Sisi tumefungua masikio kama kawaida, tuko tayari kupokea ushauri wa Bunge juu ya mwenendo na ufanisi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ninafahamu yapo mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanatekeleza majukumu yake katika afua hii ya uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na nimefurahi pia kusikia kwamba kwa sehemu kubwa mashirika yasiyo ya kiserikali fedha zake nyingi zinaelekezwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hongereni sana. Hata hivyo, serikali ingependa kuona ushiriki zaidi wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kutoa elimu na hamasa kuhusu uhifadhi wa mazingira, udhibiti wa majanga, lakini pia maisha endelevu. Kwa Kigogo wanasema disaster management and sustainable livelihood. Lakini pia utunzaji wa misitu na uoto wa asili na kuchangia katika utengenezaji na uboreshaji wa sera mbalimbali. Mimi ninaamini kwamba mnayo nafasi ya kubuni programu muhimu kama ukusanyaji na urejelezaji wa taka, biashara za carbon, uanzishwaji na utunzaji wa vitalu vya miti na usambazaji wa miche, pamoja na usafi wa mazingira katika maeneo yetu, ikiwemo fukwe za bahari, maziwa, barabarani na kadhalika. Kwa napenda kuwasihi mshirikiane na serikali na sekta binafsi katika kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Wizara yangu kupitia ofisi ya msajili wa NGO's ina jukumu la kusajili na kuratibu shughuli za mashirika haya kwa upande wa Tanzania bara ili kuhakikisha kuwa zinaleta tija kwa jamii. Mathalan, NGO's zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali kupitia utekelezaji wa miradi na afua mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, mazingira, kilimo, elimu, maji, utawala bora, nishati na uhifadhi wa jamii na uwezeshaji wa jamii, nikiyataja haya kwa uchache. Utekelezaji wa miradi hiyo umechangia kuboresha utoaji wa huduma, kuzalisha ajira, kuongeza mapato ya serikali, Na hatimaye kuongeza ukuaji wa uchumi kupitia ongezeko la kipato cha mtu mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla. Kwa msingi huo, wizara hii itaendelea kuboresha mazingira wezeshi kwa NGOs ili ziweze kuisaidia jamii kwa kuzingatia mipango, mikakati na vipaumbele vya taifa.